Migogoro kwa kawaida huwa inahusisha watu, sio vitu, watu tu. Migogoro, nature ya migogoro iko hivyo. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwamba katibu mkuu mstaafu amesema kwamba chama kimebakisha, kuna migogoro michache sana. Kwa chama hiki kimeweza kudhibiti migogoro. Huwezi kuwa na taasisi ikawa haina kabisa mgogoro hata mmoja. Taasisi yoyote yenye binadamu, wapo wachache wanaweza kutofautiana. Kwa sisi taasisi yetu iko thabiti kwa sababu haina migogoro mingi, na hili mmeliona, mmelishuhudia, Watanzania wameshuhudia namna ambavyo tumemaliza mkutano wetu mkuu, baraza kuu, kamati kuu na mchakato wetu mzima wa uchaguzi kwa sehemu kubwa kwa amani kabisa. Kwa amani kabisa. Kwa hiki ni kiashiria cha kwamba hiki ni chama ambacho kiko thabiti, ni taasisi ambayo imeweza kushughulikia mambo yake ya ndani. Vipo vyama vingine vingepitia mchakato kama wetu wa mikiki mikiki, kwamba mwenyekiti hagombei peke yake, anashindana, watu wanashindana nafasi mbalimbali, ingekuwa vurugu mechi. Lakini sisi tumemaliza salama tu. Na mimi kama katibu mkuu ambaye nimeingia sasa hivi nitaendeleza hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba taasisi yetu wakati wote inakuwa na umoja, inakuwa na upendo, ili kuhakikisha kwamba tunasonga mbele vizuri zaidi. Na hii taasisi ni kubwa sana, ina mifumo kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Wakati wote kama katibu mkuu wa chama tutahakikisha kwamba mifumo inafanya kazi ili masuala yoyote yanayojitokeza yashughulikiwe na mifumo ya chama ngazi mbalimbali, tuweze kwenda mbele vizuri. Kwenye uchaguzi wote kunakuwa na ushindani. Sasa kama ushindani utauhesabu kwamba huyu akimuunga mkono huyu na huyu akamuunga mkono huyu, kama utaamua kuita ni makundi, hiyo ni lugha utakuwa umeamua kuita ni makundi. Ila mimi nasema kwenye uchaguzi wa taasisi kubwa kama hii kunakuwa na ushindani. Mwito wangu kwa wanachadema ni kwamba sasa mchakato wa ushindani wa ndani umekamilika. Umekamilika, ulianza sio kwenye mkutano mkuu wa taifa, ulianza kuanzia ngazi ya chini kabisa, ngazi ya msingi ya chama kwenye vitongoji na sehemu ya shehia kule Zanzibar na mitaa midogo huko mijini, ukapanda ukaenda kwenye tawi, ushindani huu kwenye vijiji huko, kwenye shehia kwa Zanzibar, kwenye mitaa kwa mijini, ukaendelea ukaenda kata, majimbo, wilaya, mikoa, kanda, ukafika mpaka ngazi ya taifa. Wengi mmeuona ushindani ulipoanza kuona vyombo vya habari vimeanza kufuatilia chaguzi kwenye ngazi ya mikoa, kanda na taifa. Lakini ushindani umeanza chini sana, na huko chini tumemaliza salama na taifa tumemaliza salama. Kauli yangu kwa wanachadema ni kwamba sasa ushindani wa ndani mchakato wake umekwisha kamilika. Tunafungua mchakato wa ushindani wa nje. Ushindani wa nje dhidi ya tutakaoshindana nao kwenye uchaguzi kwa lengo la kushinda na kuchukua dola. Kwa wanachadema wote sasa tuwe na lengo moja tu la kwenda kuchukua dola, kushindana kwenye uchaguzi mkuu, kwa sababu uchaguzi wa ndani ya chama umekwisha kamilika. Chama hiki kama kilivyo jina lake, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tumeachia demokrasia wazi sana kwenye mkutano mkuu kuelekea uchaguzi. Mimi nilikuwa msaidizi wa returning officer au msimamizi wa uchaguzi kwa maana ya ofisi ya katibu mkuu. Sisi kama ofisi ya katibu mkuu, kuanzia mchakato wa uchaguzi umeanza, utakubaliana na mimi kwamba tuliamua kusimamia uchaguzi huru na haki na kutochukua upande katika mchakato mzima wa uchaguzi. Sasa ni utaratibu wa mikutano mikuu yote tu, sio ya Chadema tu, hata vyama vingine vya nchi nyingine ambazo zina demokrasia zinazoitwa zimekomaa zaidi. Mkutano mkuu unakuwa na ajenda za mkutano mkuu. Na mkutano mkuu unapoanza, mwenyekiti aliyoko wakati huo kikatiba ana haki ya kuendesha mkutano mkuu. Kwa mwenyekiti Mbowe katika hatua za mwanzo Alichokuwa nakifanya ni kuendesha mkutano mkuu kwenye ajenda mbalimbali. Mwenyekiti atafungua mkutano, ataendesha ajenda moja baada ya nyingine. Jambo la msingi ni ikifika ajenda ya uchaguzi, je, wagombea wote wanapewa haki sawa? Na ndio maana tuliweka utaratibu pale sisi tuliokuwa mbele tukiongozwa na wazee wa staff ambao kwa katiba ya chama chetu ndio wanasimamia hiyo uchaguzi, kwamba mwenyekiti akatoka kwenye kikao akashuka chini, kwa hiyo akawa kama mjumbe mwingine wa kawaida, na akatolewa nje kama walivyotolewa wajumbe wengine. Na alivyorudi ndani, uwanja ulikuwa sawa, nani anajieleza kwa dakika ngapi, nani anaulizwa maswali mangapi, na mchakato mzima wa uchaguzi tukaamua kuufanyia pale mbele hadharani kabisa, wazi, kama chama cha kidemokrasia, sio kubeba, sio kupeleka masanduku kwingine watu waseme sanduku lilibadilishwa huko nje, na kila kitu kifanyike kwa uwazi pale. Na ndio maana tumetoka wajumbe wote wana furaha kwamba demokrasia imetamalaki. Sasa ukimaliza uchaguzi, mtu yeyote anaweza akasema chochote. Kama alikuwa mgombea, mwingine ataridhika na uchaguzi, mwingine hataridhika. Ni sehemu ya demokrasia vile kuridhika au kutoridhika na mchakato wa uchaguzi. Lakini tumemaliza uchaguzi na Watanzania wameiona demokrasia ndani ya Chadema. Vikao vimekaa vya BAWACHA, mwenyekiti ametoa hotuba, BAWACHA na wenyewe wamefanya majadiliano, baraza la wanawake wa Chadema, kuna marekebisho ya kanuni wamefanya za uendeshaji wa baraza la wakina mama. Sisi kama watekelezaji, ambacho tunawaahidi tu wanawake wa Tanzania na wanawake wa Chadema ni kwamba tutahakikisha kanuni, taratibu zote zinazingatiwa katika mchakato mzima wa kupatikana kwa wabunge wa viti maalum, na kama tulivyoonyesha demokrasia ya ndani ya uchaguzi wetu wa kichama kuanzia ngazi ya msingi mpaka ngazi ya taifa. Hivyo hivyo sio tu kwenye uteuzi wa wagombea wa viti maalum, bali kwenye uteuzi wa wagombea ngazi zote, hata wakata wa udiwani, wa majimbo, wa ubunge na wa urais. Chama hiki kitaendeshwa kwa falsafa yake na ya nguvu ya umma, lakini vile vile kwa jina lenyewe la chama inavyosadifu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo.